Hakuwa mbaya, alikuwa yuko vizuri. Kikubwa Simba tumeweza kuiheshimisha Tanzania pamoja na majanga tuliyoyapata kuangukiwa na gorofa pale Kariakoo, pamoja na uchaguzi ambao ulifanyika kwa siku ya leo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamshukuru pia Mama Samia na tunashukuru goli la Mama Samia, goli la milioni 5. Kwa hiyo sisi hiyo yote tumewapokea kwa mikono miwili kama wanachama wa Simba Sports Club. Kwa hiyo tunawaambia tu kwamba bado kazi inaendelea, bado kazi inaendelea kwa sababu tuna imani kwamba timu yetu sisi ni nzuri, timu yetu haina mbambamba yoyote, timu yetu haikeshi baa wala haishindi baa wala havuti shisha ya wenzetu ambao wanavuta shisha wanashindwa kuja kucheza mpira hapa, ndio maana wamefungwa.
Nani anavuta shisha? Nani anavuta shisha?
Waliofungwa jana na Ibenge wanajijua, wanaoenda kushinda baa tunakutana nao sana, maklabu wachezaji wao tunawajua. Kwa hiyo tunakutana nao wazee wa shisha. Kwa hiyo tunawaambia kwamba wakae hivyo hivyo, na sisi tuna jambo letu kuheshimisha Tanzania.
Wanasema leo mmekata moto.
Hatujakata moto, ndio maana tunasema hivi, Pin Pin Kamara tumpe maua yake. Pin Pin Kamara ni mtu hatari, hatari sana. Walikuwa wanasema Mdaka Mishale, sasa hivi Mdaka Mishale ukimpiga tobo anaanguka kule na msamba na jamba. Kwa hiyo sasa sisi tunasema kwamba kazi yetu ni moja tu, kuiheshimisha Tanzania, kuiheshimisha Tanzania na pointi 3 ndio muhimu. Kikubwa ni hicho tu. Mimi naitwa Sako Simba na
Malengo bwana, malengo ni kufika nusu fainali. Unaiona kikosi chako kiwa na
malengo tukae mkao wa kula. Malengo tukae mkao wa kula. Malengo yetu makubwa ni kuleta kombe la shirikisho nyumbani hapa Tanzania.
Ubaya ubwela,
Hatuna, tukikwambia ubaya ubwela, ubaya ubwela sio kwamba ubaya ubwela tunauanzia hapa hii leo.
ubaya ubwela, ubaya ubwela,
Na tumeshaanza ubaya ubwela, tumeshauanza.
anakufa mtu, watakufa watu hapa.
Wacha wahamie Zanzibar Yanga, huku hapawezi, huku tunaweza sisi Simba tu. Uwanja huu ni wa kwetu. Ndio maana tulikuwa tuna slogan yetu toka mwanzo, tulikuwa tunasemaga kwa Mchina atoki mtu, ikaja kwa Mkapa atoki mtu, bila biliani, ndio tumeshalianza hivyo.
Bwana striker refu kuliko goli Steven Mukwala leo akapoteza nafasi nyingi kweli kweli.
Steven Mukwala kapoteza nafasi nyingi leo, hakuwa form, hakuwa performance nzuri, lakini tunasema kwamba tumvumilie, bora wa kwetu huyu kuliko wa kwao. Anabaki yeye na golikipa na afanye kitu, anadondoka kwenye kiboksi.
Nani?
Akaombe msamaha alipotoka Azam FC, akaombe msamaha. Lakini nakwambia hivi, sasa hivi hawana la kusema, watu wache na Simba yetu.
Ndio, this is the Simba brother.
Hii ndio Simba, ubaya ubwela unaendelea. Asante brother, asante sana.
Bwana, shukrani. Bwana, furaha imewazidi hapa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.